Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge wa viti maalum, mke wa rais wa mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Tanzania oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Majaliwa oye! Habari ya leo? Dumisha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Janet, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa, ndugu viongozi, mawaziri mliopo meza kuu, mkuu wa mkoa, wabunge wenzangu, wana Ruangwa wote, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, nimesoma mbele yako kujitambulisha. Kwa jina naitwa Salma Rashid Kikwete, mke wa Rais mstaafu awamu ya 4 na ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi miongoni mwa nafasi zako 10. Umenitendea heshima kubwa sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambazo umezifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Asiye na macho, mwenye macho haambiwi tazama. Tanzania oye! Kila eneo umehakikisha kwamba umelitendea haki. Umeme unawaka kona zote za nchi yetu, vijiji vyote vinameremeta. Achana na hayo, elimu bure, elimu bure. Sasa hivi wanafunzi wameongezeka kwa kasi kubwa sana kwa ajili ya elimu bure. Hakuna mtu asiyepata elimu katika nchi hii kwa sababu ya elimu bure. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulisema tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, na ili tuwe na viwanda vizuri na imara ni lazima tuwe na umeme wetu ambao umeme huo utasaidia kule viwandani. Umeme ule ni wa megawati 2115 na gharama yake ni bilioni 6.5. Haijawahi kutokea. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Tanzania oye! Kwa kuwa na umeme ule, ina maana kwamba umeme utakaozalishwa utatusaidia kuendesha viwanda vyetu, na ule wa ziada utapelekwa nje ya nchi. Hatimaye tutapata pesa nyingi za kigeni, tutaondoa matatizo yetu, na ule umaskini, kama kuna umaskini uliobakia kidogo, ina maana tutaondoa kabisa swala la umaskini katika nchi yetu ya Tanzania. Niliona ni vema Mheshimiwa Rais nikuambie hivi. Lakini la mwisho ambalo nataka nikuambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala la kupitisha sheria la 10%, 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Sasa hivi halmashauri zote kutoa hizo asilimia si swala la hiari, bali ni swala la kisheria. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ipo na mingine inafanywa kazi. Nataka nikueleze kwamba Lindi kuna swala linaloitwa mgogoro wa ardhi kule Mitwero. Lakini swala la mgogoro wa ardhi kule Mitwero si swala ambalo halijatendewa haki. Taasisi ya Wanawake na Maendeleo iliomba eneo la ardhi kupitia halmashauri ya wilaya ya Lindi mjini. Hatimaye baada ya kuiomba ardhi hiyo, halmashauri ikaileta, Ikaileta kwenye taasisi, hatimaye wakiwa wamesha tathmini na jumla ya watu wake wote walikuwa ni 83, ikaambiwa ilipe na watu 83 wakalipwa, hatimaye kila kitu kikaenda sawa sawa. Sasa kama kuna tatizo la ardhi kwenye halmashauri ile, liletwe tulione tatizo hilo linatokana na nini, lakini taratibu zote ziliendeshwa kupitia halmashauri ya wilaya, na wakati ule tulikuwa na muhasibu ambaye aliendesha hilo jambo, si mwingine bali sasa hivi ni mteule wako anayeitwa naibu waziri wa nishati, na alifanya ile kazi kwa uadilifu mkubwa. Niliona nisitoke hapa bila kulieleza swala la ardhi la pale Mtwela. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wanarwangwa, kukushukuru wewe kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya, lakini kwa kuja hapa Ruangwa na kuonana na wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu anafanya kazi vizuri sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, tunachokuagiza, tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini umenielewa nikisema tunakuomba Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kunisikiliza na kutakia kila la heri na mafanikio. Juu ya kura hizi usiwe na wasiwasi. Kura za vitongoji, kura za vijiji na kura za mitaa, kwa kazi uliyotufanyia Wana Ruangwa, Wana Lindi na Watanzania wote kwa ujumla, tunaahidi kukupa wewe. Tusipokupa wewe tunampa nani? Tanzania oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi na vigelegele sana vingi sana kwa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri. Kwa heshima kubwa naomba sasa.